Ebana, mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Karibu sana kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukukusanyia. Kama kawaida, on the microphone mimi ni Official Rose D kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unahabarika na taarifa mbalimbali. Leo tuko na story ambayo mwanadada Wema amewajibu wanaomtukana atakufa mgumba hazai, ana skendo mbovu ya kutoa mimba nyingi, aibu tupo. Ebana, umaarufu kazi kweli kweli, ndivyo kauli hii ilivyomkuta mwanadada Wema Sepetu ambaye tangu aanze kupata jina na baada ya kushiriki shindano la Miss Tanzania mwaka 2006 hadi sasa akipita katika mambo mengi ikiwamo uigizaji, ubalozi na kampuni mbalimbali, ikiwamo kumiliki bidhaa zake yeye mwenyewe mbalimbali, na kuna mambo ambayo yanakosesha raha na anakiri yanamkera. Ebana, anasema jina lake kuwa maarufu limekumbana na misukosuko mingi ikiwamo kwa sasa watu kutumia skendo zake za nyuma kumchafua, jambo ambalo linamkera sana kiukweli. Na waandishi wa habari waliweza kupata dakika chache tu na kumtafuta na kuzungumza naye baadhi ya mambo katika maisha yake, na alianza kwa kukemea wanaomchafua. Mwanadada Wema kwanza anasema, mimi nashangaa sana kila ninachofanya kuna watu hutumia mambo ya nyuma niliyokuwa nikiyafanya kama fimbo ya kunichapia. Yaani utakuta mtu analeta skendo iliyopita miaka 10 au 8, wakati swala la kuwa na skendo kwa msanii ni jambo la kawaida. Hivyo nawashangaa wanaoendelea kuniandama na kila kukicha kwenye mitandao ya kijamii wakati hakuna anayenisaidia kuendesha maisha yangu. Niachwe huru, maana hata hizo skendo wao hazikuwa zinawahusu chochote. Na uliwahi kujuta mambo ya nyuma ambayo uliyafanya? Lilikuwa ni swali kwa mwanadada Wema ambalo alijibu hivi: sikuwahi kujuta hata kidogo, na hakuna bahati mbaya kwenye maisha. Nilifanya jambo au vitu, kila kitu kilitokea kwa sababu kilipaswa kutokea ili kufanya uwe mtu fulani. Na akaulizwa swali lingine kuhusu matibabu India ya uhitaji wa mtoto. Bidada Wema aliweza kujibu hivi: ni kweli nilienda India na namshukuru Mungu kupata habari njema, nina uwezo wa kupandikiza mbegu na kupata mtoto. Hivyo kuna vitu daktari ameshauri vya kuvifanya kabla ya kupandikizwa. Kikubwa ni kuzidi kumwomba Mungu tu ili kupata mtoto hivi karibuni. Aliulizwa swali lingine kwamba ameitwa bodi ya filamu kuhusu kuvaa mavazi yasiyofaa kwenye jamii. Anadhani pengine yanastahili hasa alivyoingia katika kampeni za uchaguzi. Lakini pia katika swali hili mwanadada Wema alijibu kwamba hayastahili na ndio maana niliomba radhi nilipoitwa kule bodi ya filamu. Kuhusu vazi nililokuwa nimelivaa, niliahidi tukio hilo halitajirudia tena. Leo nasema sitarudia tena, na nadhani ukiniangalia nimeshaanza kubadilika kwenye mavazi. Lilikuwa ni pia ni jibu la swali ambalo aliulizwa kuhusiana na yeye kupelekwa bodi ya filamu kuhusiana na mavazi ambayo aliwahi kuyavaa ambayo hayakuwa na maana nzuri katika jamii. Lakini aliulizwa swali lingine kwamba ni kweli ana bifu na Steve Nyerere kisa kampeni ambazo wasanii wengi tunaona wamejiingiza katika masuala ya siasa. Lakini mwanadada Wema akajibu kwamba hapana, kwa sababu kila mtu anapambana kivyake, japo mwanzo tulikuwa wote kwenye taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Sasa mimi nina taasisi ya Wema wa Mama. Hiki kitu ndio watu wanazua kwamba kuna bifu, lakini hakuna bifu. Lakini inasemekana unapata airtime kubwa kwenye mikutano ya chama kuliko Steve Nyerere. Lilikuwa ni swali ambalo pia mwanadada Wema aliulizwa. Wema akasema hili sifahamu na sifuatilii zaidi ya kuwa bize na Wema wa Mama. Sija kuona pamoja na wasanii wenzako Uwoya, Wolper, Kabaka na Anti kwenye project yao, hivi kuna bifu? Lilikuwa ni swali lingine ambalo mwanadada Wema alilijibu kwamba hili swali jamani, mimi Wema Sepetu sina bifu na mtu, ubize tu wa taasisi yangu ya Wema wa Mama, mbona hata wenyewe wameshajibu hakuna tatizo, tupo sawa bwana. Kwa sababu tunaelewa kwamba hawa watu ambao wana age kubwa kubwa katika industry ya uigizaji wako na project yao ambao wanafanya, japo Wema hakuonekana. So ni swali pia ambalo aliulizwa ili tufahamu pengine kuna bifu ama wako sawa. Lakini swali lingine ambalo Wema aliulizwa amegoma kuachana na siasa. Wema akajibu hivi karibuni. Wema aliweka chapisho kwenye ukurasa wake wa Instagram akisifia Chama cha Mapinduzi CCM, na baadhi ya mashabiki wake hawakupendezwa kabisa na hilo, wakaanza kumshambulia kwa maneno ya dhihaka, matusi na kejeli, huku wengine wakimtaka achane na mambo ya siasa.
Baada ya sakata hilo basi ameibuka na kusema hawezi kuachana na masuala ya siasa, kwani kupitia sanaa yake ana nguvu ya kuzungumzia jambo lolote kwenye jamii na likaenda sawa. Anasema sawa, nimepokea vichambo vyao katika posti yangu niliyoposti kuhusu masuala ya siasa, lakini mimi havinibabaishi wala kuniumiza na kunirudisha nyuma, sababu sio mara ya kwanza kusemwa na kutukanwa, ila nimeona katika komenti zao nyingi kuna mashabiki wangu wanaonitaka niachane na siasa, labda kwa kuwaambia tu mimi kama msanii nina nguvu ya kuzungumza mambo yote yanayoonekana hayapo sawa kwenye jamii na yakaenda sawa. So tujue tu kwamba Wema hawezi kuacha siasa. Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa ni swali la mwisho ambalo mwanadada Wema aliulizwa na kuweza kulijibu vizuri, aliulizwa kitu gani hakipendi. Wema akasema vipo vitu vingi sana vibaya ambavyo huwa sivipendi, ila zaidi ni la watu wa mitandaoni kupenda kuzungumzia mambo ya nyuma yaliyopita, na wapo wengine kunihusisha na wanaume ambao nilishatoka nao, yaani ma ex zangu, kuwa tuna mahusiano, kisa tu wananiona niko nao karibu. Jamani, kuachana sio vita hadi kushindwa kuzungumza mnapokutana. So la msingi ni kwamba wale ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kuhusu mwanadada Wema, oh ana skendo kutoa mimba, sijui alifanya nini, waachane na maisha yake. Hiko kitu hakipendi kabisa. Lakini kwa masuala ya siasa bado yuko na siasa mpaka kitakapoeleweka. Maoni yako ni yapi kuhusiana na interview ambayo alifanyiwa mwanadada Wema pale ambako nimekupitisha kwenye maswali pamoja na majibu ambayo alijibu? Una lipi la kuzungumza? Drop comment ya kwako, tutaweza kupitia nayo kunaka next video. Hapo mwanzo kuenjoy, endelea kusubscribe mpaka next video tutaweza kupitia na ujumbe wako pamoja na update nyinginezo.